La amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Musa akasema, Mola wangu, hakika mimi similiki ila nafsi yangu na ndugu yangu, basi tutenge na hawa mafasiki, usituhisabu kuwa tuko pamoja nao. Qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa 'ala alqaumil fasiqin. Mwenyezi Mungu akasema, basi wameharamishiwa ardhi hiyo kwa muda wa miaka 40, watatangatanga humu humu ardhini jangwani muda wote huo, basi usihuzunike juu ya watu maasi. Watlu alayhim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Na wasomee habari za watoto wawili wa Adamu kwa kweli, walipotoa sadaka ikakubaliwa ya mmoja wao na ya mwingine haikukubaliwa. Akasema yule asiyokubaliwa sadaka yake, nitakuua. Akasema yule aliyehadidiwa kuuawa, Mwenyezi Mungu huwapokelea wamchao tu. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kama utanyosha mkono wako kwangu kuniua, mimi sitakunyoshea mkono wangu kukuua. Hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu pia. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako, na kwa hivyo uwe miongoni mwa watu wa motoni, na hayo ndiyo malipo ya madhalimu. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Basi nafsi yake ikamwezesha kumuua nduguye, akamuua na akawa miongoni mwa wenye kukhasirika. Qul ya ahla alkitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun. Sema, enyi watu wa kitabu, je, mnatuona na kosa ila kuwa tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa zamani, na kuwa wengi katika nyinyi ni maasi? Hatuna kosa jingine, labda hili ndilo kosa letu kwenu. Qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni ambao Mwenyezi Mungu amewalani na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani na nguruwe na wakamwabudu shetani. Hao ndio wenye mahali pabaya na wapotofu Sana ambao wako mbali na njia iliyo sawa. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. Na wanafiki wanapowafikia husema tumeamini, hali wao wameingia kwenu hapo pamoja na ukafiri wao, na wao wametoka nao ukafiri wao, na Mwenyezi Mungu anayafahamu sana yote wanaoyaficha. Watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-suht labi'sa ma kanu ya'malun. Na utawaona wengi katika wao wanakimbilia katika dhambi na uadui na ulaji wao wa haramu. Bila shaka wayafanyao hayo ni mabaya kabisa. Laula yanhahum ar-rabbaniyun wal-ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labi'sa ma kanu yasna'un. Mbona watawa wao na wanavyoni wao hawakatazi maneno yao ya dhambi na ulaji wao wa haramu? Bila shaka wayatendayo ni mabaya kabisa. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Na Mayahudi walisema mkono wa Mwenyezi Mungu umefumba, hatuoni kupata mali kama zamani. Sio, bali mikono yao ndiyo iliyofumba, haifanyi kheri ila kudhulumu na kupokonya. Na wamelaaniwa kwa sababu ya yale waliyosema. Lakini mikono yake Mwenyezi Mungu iwazi, hutoa apendavyo. Kwa yakini yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako yatawazidisha wengi katika wao hao Mayahudi uadui na kufuru, na tumewatilia uadui na bughdha baina yao mpaka siku ya Kiyama. Kila mara wanapowasha moto wa vita, Mwenyezi Mungu anauzima, na wanajitahidi kuleta uharibifu katika ardhi, lakini Mwenyezi Mungu hasimami nao, na Mwenyezi Mungu hawapendi waharibifu. Walau anna ahla alkitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayiatihim wala adkhalnahum jannati na'im. Na kama hawa watu wa kitabu wangaliamini na kumcha Mwenyezi Mungu, bila shaka tungaliwafutia makosa yao na kuwaingiza katika bustani zenye neema kubwa kabisa. Walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum saa ma ya'malun. Na kama wangelisimamisha Taurati na Injili na yale yaliyoteremshwa kwao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wao, yani Qur'ani, kwa yakini wangalikula vya juu yao na vya chini ya miguu yao. Lakini wako watu miongoni mwao washikao njia nzuri, lakini wengi wao wanaoyafanya ni mabaya kabisa. Ya ayyuha ar-rasulu balligh.